بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil karimil mannan alladhi khalaqal insana 'allamahu al-bayan wa salla wa sallama wa baraka ala sayyidi walad Adnan afsahi insan unzila alayhi al-Quran wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala hakuna mwenye kushukuriwa zaidi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia tena kukutana kwa ajili ya lengo tukufu, lengo kubwa, lengo la kuhimizana kusoma Qur'ani kwa njia inayotakikana. Mfuatiliaji mpenzi, natumai jana tulikuwa pamoja tukielezea harufu ya B. Harufu ya B yafanana sana na hii ni harufu ya T, lakini sijui kama pengine katika wewe msikilizaji wangu, mfuatiliaji wa kipindi chetu kitukufu, kwamba je, umewahi kutamali na kujua ni sehemu gani ambapo harufu B na T zafanana? Mimi nitakuja kuambia baadaye. Leo tutazungumzia harufu ya T ambayo ndiyo harufu ya kwanza katika harufi za Qur'ani tukufu na harufu za lugha ya Kiarabu. Harufu ya T ama wengine wanaita ta, na kama tulivyoelezea kwamba hapa kwetu kulikuwa kuna masala ya qiraati na ziraa zilikuwa ni mbalimbali. Sasa kulikuwa kuna ziraa zingine watu wasoma ta na watu wengine wasoma te kwa lugha ya imala na wengine wasoma kwa fataha kamili. Kwa hivyo ile tofauti iko bado yatumika mpaka leo. Ndio utakuta huku kwetu mara nyingi mtu hasemi ta bali asema te, na hili si makosa, kiko qiraa ambacho watumia lugha ya imala na hili si tatizo. Hii ni te, ni harufu ambayo hutoka katika ulimi, ni harufu ambayo hutoka mbele ya mdomo, na ni harufu ambayo ni harufu ya kutoa pumzi lakini si ya kutoa sauti. Ni harufu ya kutoa pumzi lakini si harufu ya kutoa sauti. Kwa hivyo harufu hii ni haina sauti kubwa, ni harufu ambayo mara nyingi ina sauti ndogo, bali wengine waita harufu ya hamsi. Hamsi ni kuzungumza na mtu mashikioni, yani kuzungumza na mtu kwa namna ambapo atakana kusikilize kwa umakinifu na utaratibu. Harufu ya te ina makhraj, ina sehemu ambapo huwa ikitoka, na sehemu ambapo inapotoka, hii ni harufu yetu ya te, ni sehemu ya juu ya ncha ya ulimi. Ulimi juu ya nchi, juu yake. Huno ni ulimi, alafu juu yake kuna ndio panapotoka te. Lau utagusa sehemu nyingine isiyokuwa juu ya ulimi, basi utakuta pengine ile te haitotoka vile inavyotakikana. Lazima iwe kidogo, isini katika ncha mbele ya ulimi moja kwa moja, bali iwe juu ya ulimi kidogo, ndio hapo utaweza kuitoa te inapogusa kwenye meno, sehemu ya ndani ya meno, kwenye masinye. Hii ukitaka kuitoa te vizuri, ukitaka kujaribu te kweli yatoka sehemu kama hiyo, basi hebu itie hamza, itie fataha, useme a, alafu tena te ambayo itakuwa na sakna, ndipo unapokuwa utaiona pahala pazuri sana ama kwa vizuri sana namna gani te inavyotoka. Ukisema at at at, utaona kwamba ulimi wako sehemu ya juu kidogo imegusa kwenye masinye ya meno kwa upande wa ndani, na hata kama kuna ncha ya ulimi yenyewe hasa imetokeza hata katika meno. Kwa hivyo hapo ndipo panapotoka te. Hii ni te huwa ikiziwia sauti, ikiziwia na pumzi kabisa, yani huwa hakuna tena pumzi wala hakuna sauti unaposoma at at at. Wakati pale unapotoa te huwa hakuna pumzi, at, umeziba kila kitu. Kisha kinachotoka nini? Ni pumzi peke yake, ni pumzi peke yake, at. Lau utaweka mdomo na utaweka mkono mbele ya mdomo wako, utasikia nini pumzi ikigonga katika mkono wako, at, lakini sauti haitokezi. Hiyo ndio katika sampuli ya hams na namna kuitoa sauti hii ya te kwa njia fulani ambayo wenyewe wanaita ni hams, na ni sauti ambayo ya siri ama sauti ya watu kunong'onezana na kuzungumza kwa taratibu. Hivi Ndivyo namna inavyotoka. Tutaona hapa namna gani ulimi unavyokaa juu ya karibu na meno, na namna gani mdomo unavyokuwa huna kazi, namna gani sehemu shingo haina kazi, isipokuwa ulimi tu. Ulimi utakuwa umelala chini, ukisoma at, ulimi huwa hauna kazi pia nao hutulia. Kwa hivyo hapo wewe utakuwa ndivyo unavyoweza kutoa te kwa vizuri. Lao utatoa tofauti ya hivyo, basi pengine te yako haitotoka kama vile inavyotarajiwa, itakuwa ina makosa, na tutaelezea inshallah makosa gani yanayopatikana wakati mtu anapotoa te. La zaidi ni kuelezea namna mifano na namna gani ya kuendelea kuitoa te katika Qur'ani tukufu. Kama hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vilma vilivyokuwa ndani ya Qur'ani atuelezea khatama, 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 khatama Allahu ala qulubihim, nasta'inu, nasta'inu, nasta'inu. Kisha tutamali katika ta, tumesema kwamba te ni harfu ya hams. Ukisema at huwa kuna na pumzi yatoka, na nasta'inu nayo pia ni hivyo hivyo. Kwa hivyo tutatakana tuwe tutakuwa na kutamali kwamba tukitoa te na sini ziko karibu, lazima tujue ni kitu gani ambacho tutakieleza vizuri. Taib, tuendelee katika mifano ambayo yatatuonyesha namna gani ya kuitoa te kama inavyotakikana katika Qur'an. Mfano wa kwanza ni hiono wa khatama, khatama, khatama. Lazima ujaribu upambanue baina ya kha ambayo ni mufakham na te ambayo ni mustafil, khatama ama muraqaq. Kadhalika katika nasta'inu, nasta'inu, utoe te vizuri, te ina hamsi yake na sini yatoa pia pumzi kama inavyotoa te, isipokuwa tu ile yatoa pumzi na sauti, lakini te haitoi sauti te, bali yatoa pumzi peke yake. Kwa hivyo tofautishe wakati unaposoma. Raaita, araaita mathalan, raaita, araaita, ta, jaribu utoe namna hiyo. Na ukitoa kama tulivyoeleza ni kwamba ulimi, juu ya ulimi ndipo padari katika sehemu ya masinye ama sehemu palipomea meno, lakini sio sehemu, sio ncha ya ulimi, ama utatoa kama te nyingine ambazo za pengine za ambazo zatumika Kiswahili, pengine ukisema kitanda mathalan, kitanda hiyo wagusa meno, wagusa ulimi kwa ncha yake, wagusa sehemu ya meno kwa ncha ya ulimi. Lakini ukisema ta, hugusi kwa ncha ya ulimi, wagusa kwa juu kidogo. Ayatina ikiwa ina kasiri, ayatina, ayatina. Jaribu utamali namna gani unavyofanya hamsi, unavyotoa pumzi katika ayatina. Yatihuna, yatihuna, jannatin tajri, jannatin tajri. Hapa kuna jannati tena kasiri, alafu kuna na tanwini mbele yasababisha ikhfai katika te nyingine ambayo imefuata hapo katika tajri. Jannatin, jannatin, kuna tanwini pale juu, kuna te ina fataha, utaleta ikhfai, ikhfai yenyewe itakuwa ina ghunna. Jannatin tajri. Tumesema kwamba katika ghunna ni lazima ule ulimi usimame pale pahala ambapo itatoka ile harufu nyingine. Ukivuma kwa nuni, huvumi sehemu, ulimi wako huweki ile sehemu ilipo nuni, utaweka ama ilipo tanwini, utaweka pale panapotokea ile te. Jannatin, ulimi ukae kabisa sehemu ya te nyingine inayofuata. Jannatin tajri. Mfano mwingine ni wa idha unzilat, wa idha unzilat suratun, unzilat suratun. Hapa ndio kuna mushkili kwa sababu kuna te na hamsi, na hamsi ni kutoa pumzi, na sini nayo pia inayo kutoa pumzi. Kwa hivyo ni lazima ukisoma ujaribu usome Uzitofautishe, usipambanue baina ya te yenye sakna ya kwanza na sini ambayo yafuata. Wa idha unzilat suratun, wa idha unzilat suratun, unzilat suratun. Japokuwa kuna viraa vingine ambavyo vachanganya kabisa, unzilat suratun zikachanganywa moja kwa moja, lakini kwa kiraa chetu tunachosoma ni lazima tutofautishe baina unzilat na suratun, ziwe ni harufu mbili mbalimbali ambazo zitasikika kwa wepesi kwa mwenye kusikiliza. Wa idha unzilat suratun. Kadhalika mfano mwingine, wakadhabat thamudu, kadhabat thamudu, te na the zatoka sehemu kidogo za kurubiana. Kwa hivyo ni sharti ujaribu utumie bidii zaidi katika kutaka kuzitofautisha. Na hayo yote tumesema, mifano yote tunayotoa yataweza kudhibitika na yataweza kuhifadhika kupitia tamrini, kupitia kurudia rudia na kujizoeza. Lau ukiwa mtu hatojizoeza basi itakuwa haina faida yote. Ni muhimu sana tutakuwa ni wenye kujizoeza. Kadhabat thamudu, kadhabat thamudu, kadhabat thamudu. Japokuwa tumesema kunao wengine wanaozichanganya kabisa, kadhabat thamudu, kadhabat thamudu moja kwa moja bila kutofautisha. Kwa hivyo tujaribuni kile ambacho mtu amekipata, amefaidika nacho, ameona kwamba ni kitu aweza, amekijua namna ya kukitumia, ajaribu akifanya mazoezi, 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 mazoezi mpaka mdomo wake na ulimi wake uzoee kwamba utekeleze vile inavyotarajiwa. Ittakhadha, ittakhadha, ittakhadha. Hapa te tumeiona kwamba imetangulia, alafu mbele yake kunao khe, ambao khe ni mufakham, ni harufu mustadi, ni harufu ambayo yanenepeshwa, na te ni harufu ambayo ni murakak, yafanywa nyembamba. Kwa hivyo ni lazima wakati unapozungumza, unaposoma katika Qur'ani, te uitoe kinamna yake na khe nayo pia uitoe kinamna yake. Waman taba, waman taba, waman taba wa amana fa innahu yatubu. Mfano wa pili huo, waman taba, yani kuna man, kuna nuni hapa ni nuni ya sakna ikikutana na te, kama tunavyojua huwa ni ikhfai, na ikhfai ni lazima tuilete na ni lazima tuilete na ghunna. Waman taba, hata ukiwa una haraka, jaribu haraka zako simfanyie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujaribu haraka zako ziwe ni zenye kukubaliana na kwenda pamoja na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulete ghuna, haitakuongezea kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika wakati wako na katika maisha yako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuongezea thawabu kwa kuwa umesoma kitabu chake kama alivyokuamrisha. Waman taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Waman taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Hivi ndivyo tutakana tuitoe te yetu. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atuwafikie tuweze kusoma Qur'ani kama inavyotakikana na tusilete makosa. Katika makosa ambayo mara nyingi hutokea wakati mtu akisoma Qur'ani, akitaka kujaribu kusoma vizuri, basi pengine aweza kufikia pahala kama tulivyotanguliza kuleta tafkhim, akiona te imepambana na khe mbele ama imepambana harufu yote ambayo ina tafkhim, pengine akailete yenyewe ikachukua kasi ile tafkhim na mapema, ambapo hili huwa ni makosa. Ukitaka kusoma amitakhwadhu, utasoma amitakhwa ta, mdomo utabakia hivi hivi kwa chini, alafu khe ndo inakuja utaileta peke yake na harufu ya tafkhim, ina sauti ya tafkhim. Kwa hivyo amitakhwadhu, amitakhwadhu, na dhali pia hii ni mwisho, usitukule kasi ya nini, kasi ya khe nyuma, bali dhali itakuwa murakak na te nyuma itakuwa murakak, khe peke yake ndio itoke ina tafkhimi. Hizi iliyotangulia te na hiyo inakuja baada yake dhali, zote ziko ze murakak. Usome amitta, amittakhadhu, amittakhadhu, upate kutoa harufu zinavyotekana. Kadhalika katika masala ya te, ambayo kitu ambacho pengine chaweza kukusumbua, Ni masala kwamba hii ni te ukitoipatia hams, ukitoiziwia sauti ukaitoa pumzi peke yake, pengine ukaitoa na sauti yenyewe, kama ukisema ad ad itatoka ni dali sasa, kwa sababu umetoa sauti. Ilikuwa kwa wewe usitoe sauti, utoe pumzi peke yake, at at, hiyo ndio inavyotolewa te. Lakini ukitoa ad, ikitoka sauti itoka sauti ya dali moja kwa moja. Ili ni kitu ambacho tutakana tukitia akilini. Kadhalika kosa lingine ni kosa la kufananisha te na te, pengine te na te tofauti yake ni ulimi tu huko nyuma. Ukitamali ukisema at at ni te, na ukisema at ni te. Ni ulimi tu namna unavyoweka huko nyuma. Ukiupandisha ulimi, ukiufurisha mdomo wako kwa ndani, basi hapo itatoka te moja kwa moja. Lakini ukisoma at, basi hapo itatoka te inavyotakikana. Takana tu tutamali kitu kama hicho tuweze kutofautisha. Lingine ni masala ya hini te, ulimi utavuka katika meno kama tulivyoelezea. Uweza ukasoma kama Kiswahili, alhamdulillah Kiswahili kina bahati, kinao haswa Kiswahili cha Lamu pengine kina bahati, kina te mbalimbali. Waweza kusoma te, waweza kusoma te, waweza kusoma te, na zote zikawa ni harufu zatumika. Ukisema ta ni neno watu watalifahamu, ukisema ta ni neno watu watalifahamu, ukisema ta pia ni neno ambalo watu watakufahamu. Inshallah tujaribuni tusomeni Qur'ani kama itakikanavyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Warattilil Qur'ana tartila.